We are overwhelmed.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amefanya kikao na maafisa wa mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini maarufu KEMSA ili kuweka mikakati ya kuboresha huduma za usambazaji dawa wakati huu mpango wa afya kwa wote unaendelezwa nchini Kenya.
Your Excellency, our ambassador.
Gachagua amesema KEMSA inafaa kufanya kazi kwa njia ambazo zinarahisisha kazi yake kwa kutumia mbinu za kisasa, huku swala la kuwa mamlaka pekee ya kusambaza dawa nchini likionekana kuwa gumzo siku ya leo.
I agree totally we need to modernize the operations of KEMSA. This is a new world. We can't do things the way we were doing them 30 years ago. We have to keep up with the times. We have to embrace technology. We must leverage on technology so that we are in tandem with the modern world. And monopolies don't work because people become exploitative. And it also is a breed for corruption. So this is something that we must discuss, and very honestly. How do we open up that space? And let's open up the space. And that also creates efficiency. If institution A is not performing, you go to B.
Gachagua amesema ufadhili wa kutosha unafaa kuzingatiwa na serikali kupitia Wizara ya Afya ili maafisa wa afya wa kujitolea wawezeshwe kushiriki kazi zao kwa njia inayofaa, kwani juhudi za kuzuia maradhi ni muhimu kuliko kuyatibu maradhi hayo.
I want to make an appeal to our partners to support our intervention at level 1. The community health volunteers. This is the way to go. The cost of curing a condition is 9 times the cost of preventing it. It may look expensive in the beginning, but we put a bit of money in making sure that our community health volunteers have the necessary tools and skills. Most of these diseases that end up at level 3, level 4, 5, up to 6 can be contained at level 1.
Mikakati hii kuhusu afya imejiri wakati maeneo yanayokumbwa na ukame yakivamiwa na janga la kipindupindu kufuatia uhaba wa maji safi ya kunywa na kupikia. Naibu Rais amepongeza mpango wa vyakula duniani unaotekelezwa na World Food Program na kusema umefaa taifa la Kenya pakubwa.
The drought that we are experiencing now is the worst in 40 years of our history. As we speak today, 5.3 million Kenyans are facing starvation. As we speak today, we have lost more than 2.5 million heads of cattle. As we speak, thousands of children are facing malnutrition. The Kenya government and the people of Kenya thank the World Food Program for what you have done in the past and presently for our people.
Semi za naibu rais zimejiri wakati mikakati ya kuimarisha afya mashinani imeshika kasi baada ya maradhi ya kipindupindu kuzuka katika kaunti mbalimbali nchini na kuathiri maelfu ya Wakenya. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.